Na tukitokea huko Sudan tuangalie habari nyingine, ni kwamba kitengo maalumu cha jeshi kinachomlinda rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kimesema kuwa hakipo tayari kufanya mapinduzi ambayo yamekuwa yakionekana Afrika Magharibi. Hii inakuja kutokana na kwamba kulikuwa na uvumi kwenye mitaa ya Kinshasa kuwa wanajeshi hao wanajaribu kumpindua rais aliyoko madarakani. Mwandishi wetu Byobe Malenga kutoka Kinshasa ana taarifa kamili.
Maelfu ya wanajeshi waliandamana katika mitaa mbalimbali ya jiji la Kinshasa kama ishara ya kumuunga mkono Rais Felix Tshisekedi baada ya serikali kusema ina ushahidi tosha kuwa kuna watu wanajaribu kudhoofisha usalama wa taifa hapa nchini.
Chaque région au niveau de l'Afrique a ses habitudes.
Kila ukanda wa Afrika una tabia yake.
Et quant à la RDC, elle ne se situe pas sur ces des régions qui ont ces habitudes.
DRC haimo katika kanda hizo za mapinduzi ya kijeshi. Sidhani kama mapinduzi ni tabia ya DRC na sidhani kama kuna mkongomani anaweza kusapoti hilo. Tunafanya mazoezi kila muda kwa sababu ni kazi yetu.
Je crois que c'était arrivé. Je ne sais pas si un Congolais pourra encore soutenir ça.
Sio kama tunafanya mazoezi kwa sababu kuna jambo fulani, lakini dhidi ya matukio yote, na tuko tayari kupambana, sababu kauli mbiu ya walinzi maalum wa rais ni kumlinda rais wa nchi aliye hai.
Plus jamais ça. Voilà. Et nous nous allons pas que si on s'entraîne, c'est pas par rapport à quelque chose, mais c'est contre toute éventualité. Et nous sommes prêts.
Kwa siku kadhaa kumeendelea kuwa na uvumi mitaani Kinshasa kuwa wanasiasa mashuhuri na jeshi wana mpango wa kuchukua madaraka kutoka kwa utawala uliochaguliwa na raia na kuleta wasiwasi miongoni mwa wananchi wa DRC.
Maoni yangu ni kusema hatutaki vita katika nchi yetu Kongo. Labda wachunge kama wanapenda kumtoa president wetu kwa force, me wamwache, paske wakamtoa kwa force itakuwa inaleta vita katika nchi yetu.
Felix alituma msemezi wake kusema ke watu waikale calme, waishi mzuri, hakuna mambo, hakuna shida, biko nafuatilia ile mambo. Mais jusqu'à présent hatuyajua ukweli ya ile mambo kufichama. Sie population tukingali mu ma confusion.
Hata hivyo, hali ni shwari katika jiji hili huku wananchi wakiendelea na kazi zao kama kawaida. Mchambuzi wa masuala ya siasa Profesa Kisubi Nguo Moja ana maoni tofauti.
Hiyo inalingana na uoga na usalama kuwa ndogo, na sio mara ya kwanza Kongo. Tunaona warais wote wakati wanatitia titia ndani ya madaraka wanafanya hivyo hivyo. Hayati Mobutu, rais aliyekuwa mbele, alifanya hivyo hivyo. Kabila Joseph naye alitosha majeshi makuu na vifaa kubwa kubwa ndani ya barabara kuonyesha kwamba yeye ana nguvu zote. Na huyu naye kweli kweli usalama ni ndogo, eneo zote za Kongo usalama ni ndogo. Alipashwa kuziba lile pengo lile la kusema kwamba kuna mapinduzi, na aonyeshe kwanza kwa wapinzani wake kwamba ana nguvu na anaweza kufanya lolote. Hamuna chochote Kongo, hamuna mapinduzi, hakuna nini.
Ulinzi unaendelea kuimarishwa katika maeneo mengi ya jiji la Kinshasa, huku mshauri wa rais katika masuala ya usalama Bwana Francois Beya akisalia kizuizini kwa kile kinachoaminika kwamba yumo mstari wa mbele kutaka kupindua serikali iliyopo madarakani. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa.
Kazi nzuri Malenga. Nchini Tanzania, wakati kilimo cha zao la vanila kikiendelea kuongezeka, bado kilio cha wakulima wengi ni njia bora na za kisasa kutekeleza kilimo cha zao hilo, pamoja na kutaka usimamizi wa bei ambazo zimekuwa zikiendelea kushuka licha ya uhitaji mkubwa wa zao hilo katika baadhi ya nchi za Asia na Ulaya. Mwandishi wetu Idi Uwesu yuko tayari kutuarifu.
Salome Shaw, mkulima wa vanila katika kijiji cha Kimira, Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, aligeukia kwenye kilimo cha vanila kutoka kwenye kahawa kutokana na kukosekana kwa soko la uhakika. Lakini hivi sasa anaanza kupata mashaka na kilimo cha vanila alichokigeukia na kuwa na matumaini nacho.
Zao la vanila ni lizuri kwa ujumla, ni lizuri na haliwezi kukuangusha, isipokuwa ni kwa vile tu limeshuka bei kwa sasa hivi.
Katika miaka ya karibuni wakulima wadogo wamekuwa wakifaidika na kilimo cha vanila, lakini janga la korona limeonekana kushusha bei ya vanila na kuwaacha wakulima na wasiwasi mkubwa wa siku zijazo. Sekta binafsi ni miongoni mwa wadau wanaochukua jitihada za kuimarisha kilimo cha vanila kinachoelezwa kuwa na faida kubwa Kutokana na bei nzuri katika masoko ya kimataifa. Hapa Kilimanjaro, kampuni ya Natural Extract ni miongoni mwa wale wanaowekeza katika kilimo hiki.
Tunawapa wakulima wetu mafunzo yote ya ugani ambayo tangu wanavyopanda tunafundisha namna ya kupanda, aina ya kivuli ambacho kinahitajika, kwa sababu vanila ni zao ambalo linahitaji kivuli, na tunafundisha vile vile kutengeneza mboji na kipindi cha kuchevusha, kwa sababu vanila ni zao ambalo linachevushwa ukilinganisha na mazao mengine ambayo yanahitaji nini, anahitaji kuchevushwa kwa kutumia wadudu na upepo. Kwa hiyo tunawapa mafunzo.
Kwa mujibu wa Losinyali, idadi ya wakulima wa vanila inaongezeka kwa kasi, hivyo kutaka serikali kusaidia mazingira ya kuwezesha kilimo cha vanila kuanzia shambani hadi katika taratibu za vibali vya uuzaji nje ya nchi. Ni zao linalohusisha hatua nyingi, huku zote zikiwa nyeti katika kupata ubora wa vanila unaohitajika katika soko la kimataifa. Glory Mungure, mkuu wa idara ya uzalishaji katika kampuni ya Natural Extract, anasema ni zao lenye changamoto na ndiyo maana kampuni yao imeamua kutoa elimu kwa wakulima.
Wanachukua sampuli ya kiasi kwa ajili ya kupima ubora wa vanila kama ziko katika viwango tulivyovipanga na kama zinafikia viwango vya wateja ambao wanakuja kuchukua vanila zetu. Kwa hatua ya kuanzia zikiwa shambani, zikiwa za kijani tukishazipokea kiwandani mpaka mwisho kabla ya kufunga mzigo wowote kuuza, tunahakikisha kwamba zimepitia katika hatua za ubora wetu na zimechekiwa na zinalingana na ubora unaohitajika.
Nchini Tanzania, zao la vanila linalimwa katika mikoa ya Kilimanjaro, Kagera na Njombe, huku kukiwa na uwezekano wa kulimwa pia katika mikoa ya Mbeya, Tanga na Mwanza. Hata hivyo, taarifa za masoko ya mazao zinaeleza kuwa bei ya vanila kama mazao mengine kwa sehemu kubwa zimeathiriwa na janga la korona, ambapo kwa sasa kilo moja ya vanila safi ni wastani wa dola 190 kutoka wastani wa dola 360 kabla ya korona. Idi Uwesu, VOA, Kilimanjaro, Tanzania.